Nini kinaendelea sielewi.
Yaani wewe unasikia? Yaani mimi
Subiri, yani unyooshe Kiswahili. Habari za kigugumizi, nyoosha maelezo ni kweli. Otherwise na mimi hautoniona.
Yaani usifanye hivyo. Mimi ni kweli hawa ni watoto wangu. Lakini kipindi cha ujana, ni kipindi cha ujana ikatokea bahati mbaya. Elewa neno bahati mbaya. Basi sasa nitafanyeje?
Bahati mbaya.
Mimi ni bahati mbaya tu, ujana ni maji ya nani?
Kwa hiyo watoto wote unataka kufungua nasari?
Ni bahati sema, si unajua kipindi kile mvua mvua na kakiukiwi aka kakiu kiu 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 ukifanya hivi kiu kiu. Kwa kweli. Yaani wewe nielewe tu mpenzi wangu Mahabuba, tulehe watu. Hawa kwani wangapi tu hawa? Hawa mbona watoto wachache?
Yani usiali watoto utanihudumia vizuri au ndo kwa sababu ya watoto na huduma zitasimama?
Mimi nitakuhudumia yaani huduma zinabaki pale pale. Yaani tena nitaongeza maradufu. Mpenzi wangu na wewe na kikorofi hichi ni kikorofi hichi.
Mimi nilikasirika huko.
Au usikasirike.
Nilikasirika. Njoo mama.
Nenda kama mama mdogo, nenda kama mama mdogo. Kabinti kangu.
Mambo.
Haka nikamwe, haka wakati nakapata haka ilikuwa kipindi cha
Wewe mweusi, mbona wewe mweupe? Au mama.
lishe hiyo.
Lishe ndio mweupe. Au anakunywa maji mengi.
Lishe hiyo. Maji mengi. Maji mengi, lishe nzuri, maziwa jowese na nani.
Umejitahidi.
Wana nani wewe nani? Hivi wewe ni James? Ndio James. Nani wewe? Prince. Prince. Nitawapeleka kwa bibi. Akaenda.
Haya, naomba upanga mstari wa kwanza, simama huko. Simamia hapa na wewe simamia hapa. Wewe simamia hapa. Tuna kikao na wewe. Yaani nikwambie kwamba tuna kikao na wewe. Nisikilize. Wewe ni kaka yangu na nakuheshimu. Lakini kitu ulichokifanya sijapenda mimi. Nakwambia sijapenda. Tena kwa herufi kubwa sijapenda tena.
Sasa mbona mimi sikuelewi ndugu yangu? Wewe ni mdogo wangu ndio. Sasa mbona sikuelewi? Sasa mambo ya kusema sasa ni aibu sasa.
Sasa utaelewa. Na mimi leo nimekuja kukuelewesha. Sikiliza ndugu yangu. Umenipa kazi ya kulea hawa watoto mpaka umri wanafikia hao. Huyu ana miaka 10, miaka 10. Huyu ana miaka 7, huyu ana miaka 8. Mimi natoa pesa zangu. Na wewe hawa ni watoto wako. Ukanambia kwamba mimi utakuwa unanipa matumizi. Mara ya mwisho kunipa pesa ni lini? Sitaki ujibu, ni kwamba nimechoka. Sawa? Nimechoka. Huu ni mzigo wako baba. Siwezi, hii kazi siwezi mimi. Nani ataweza hii shughuli? Nani? Eti dada, hata kama ni utaweza. Mtu amekwambia kwamba atakuwa anakupa hela, unawalisha watoto, unawasomesha. Hawa hapa mimi nashughulika. Napiga vibarua, najua kwamba utanipa chochote. Hunipi. Hawa hapa nimekuletea. Sitaki tena. Lea watoto wako. Wewe si ndio unayezaa. Mimi mwenyewe ngumba vile vile. Ningekuwa nahitaji kuzaa ningezaa kwangu. Lea watoto wako. Kila mmoja abebe msalaba wake.
Unaitika? Ay, ujana.
Nani wewe mkae kae.
Njoni mkae, njoni mkae. Ujana tena huko. Eti.
Yaani unajua maisha haya.
Kuna cha maisha baba, ujana.
Yaani sio kwamba yani mimi ni kutokana na niliwahi kuugua.
Nisikilize, tuachane na kuugua, kupooza, kupararaizi, kufyatuka kwa ubongo. Ay, kwenye hii nyumba unalaza wapi hao watoto wote na mimi na wewe tunalala wapi? Wenyewe watalala wapi?
Lakini nyumba ni kubwa kubwa hivi.
Kwa sasa hivi ni kubwa kubwa. Tena yani maisha kuwa kubwa.